Siku ya mwisho ya ziara ya Rais William Ruto Marekani ilijawa na wingi wa mikutano ya kibiashara na wawekezaji. Katika mkutano baina yake na wawekezaji, amesisitiza hoja ya utumizi wa teknolojia kama njia mojawapo ya kuimarisha kilimo, afya, elimu na ukusanyaji ushuru. Akitia saini mkataba wa makubaliano kati ya kampuni ya Microsoft na eCloud ili kutengeneza kituo cha intaneti nchini Kenya.
We look at technology as an enabler and as a mechanism through which we can use the biggest resource we have in our young people, and we can also use it to better deliver agriculture, health, education, tax collection, to build a 1 gigawatt data center using US technology, UAE capabilities, and Kenya's geothermal resources, demonstrating that the world is paying attention and investors like what they see in Kenya.
Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris akisifia swala la uwekezaji katika bara la Afrika na utumizi wa teknolojia katika bara hili na ambalo idadi kuu ya vijana inatarajiwa kuwepo kuwa kuu duniani kote miaka ijayo.
So it is not about and simply about aid, but about investment. And understanding the capacity that exists and has been proven to be strong on the continent.
And the entrepreneurialism of the Kenyan people. It's unlocking new opportunities, changing the narrative in Kenya and, quite frankly, on the whole continent.
Katika mkutano mwingine na waziri wa masuala ya ulinzi wa Marekani Lloyd Austin, Rais Ruto amehakiki kuwa atajadiliana na Umoja wa Bara la Afrika AU ili kubaini iwapo wataendelea kuchunguza hali ya usalama wa Somalia kabla ya muda wa wanajeshi wa Kenya na wa mataifa mengine ya Afrika kuondoka Somalia.
Our position is that it shouldn't be calendar based, it should be conditions based, that we should be able to assess the situation on the ground, and that should inform the levels of withdrawal. And I must be immensely grateful to President Joe Biden for his undertaking to work with us to persuade the EU and other friends to continue to work with us in Somalia so that we do not open a vacuum for terrorists.
Zablon Macharia, Undugu TV.